Kenya Football Dialogue. Talk the game, live the game.
Hello, hello, my good people, my KFD family. As usual, sema tunaletea story na Kenya football just from grassroots to professional league. Na leo niko na my co-host here.
Mambo vipi mzee?
Niko fiti.
Mwabili hapa hivi Joseph. Mara ya pili nadhani.
Ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya pili, mara ya tatu. Kuna ile time tulikuwa mashuhuru pia.
Mara ya tatu, mara ya tatu, mara ya tatu. Nishakuwa mwenyeji tayari hapa.
Nishakuwa mwenyeji. Unafanya kazi safi huko spoti.
Ah, sawa mimi naonaga pia nyinyi. Masuperstar wote mnawaleta pale huko kwa rooftop. Mnapigwa na baridi.
Ambia watu unafanya nini spoti?
Mimi ni presenter, mimi ni mtu wa mpira tu. Mimi ni mdau wa mpira. Niambiaje sasa? Leo umetuandalia nini?
Leo tunataka tuchambue tu game za nini zenye zinakam. Ukiangalia ligi yetu, huwa nawaambia sana, hii ndio ligi yetu. Lazima tu impress.
Lazima.
Ushaona? So we are here to tuchambue hizo games zinakam. Na pia kuna draw ya Mozzart Bet pia.
Nimeona imetoka.
Ushaona? Yeah, so
Kwanza kuna game kubwa sana Sunday, sana.
Sunday.
The biggest of all. Hiyo game hiyo itafanya wengi walie, watavunja ma TV yao.
Mashemeji derby. Mimi ni fan wa FC.
Najua.
Waambie wewe timu gani?
Mimi sipenda sana kuweka ushabiki ndani.
Unajua, okay, huyu jamaa ukiangalia show yake wa kwanza tukiwa hapa, ulisema yeye alianza kuona Gor Mahia through mjomba wake akiwa mdogo.
Ni kweli, lakini nilikuwa na jezi ya Gor Mahia. Sasa unapata maybe juu iko na betting company na sasa na kwa betting company pia technically. Sasa siruhusi kuivaa, but niko na jezi ya white ile nzuri. And then niko na nyumbani kulikuwa na tuzo ile Mzinyi ya tuzo ile green.
Huko Mzinyo.
So mi kama kuna timu nilikuwa naona ya kuanza Kenyan football ilikuwa ni Gor Mahia.
Gor Mahia.
Gor Mahia.
Yaani wewe ndo uanze kuangalia football ya Kenya ulijua through Gor Mahia.
Nilijua through Gor Mahia. Kwa hiyo tu hawa ndo the winners through and through.
Unajua mimi ni Mluhya, alafu sasa I'm FC by default.
Mluhya gani watu unataita wewe Mluhya wapi? But naona unapenda sana FC, nimekuona na CEO, nimekuona na kina Enos, nimekuona kwenye kambi ya Afc Leopards sana wewe.
Unajua vile wataita hamna timu.
Pia kuna kijana wetu wa home Mandela.
Ako FC.
Ako FC ndo maana. So mimi sichukii FC.
Lakini wewe ni shabiki wa?
Josh
Wewe ni shabiki wa Gor Mahia, lakini huchukii FC.
Sidhani kama mimi ni shabiki wa Gor Mahia bro. Mimi sipendi kuji-identify to be honest. Lakini niko na soft spot Gor Mahia. But FC na mabeshte wengi bana, wachezaji kina Ken Owino, Josh, video analyst, wanangu wa karibu sana. Sasa siwezi wachukia.
Kweli kweli.
Lakini wakituacha tushinde hii the 22nd league title, mimi nitawaheshimu zaidi.
Haiwezi kuwa, maana FC walibeba mwisho 1998.
Mazee, mbona
Kwa hivyo kama kuna any favor naona marafiki FC wanafaa kuwa support wabebe hii title.
Haiwezi kwa hivyo. Haiwezi kwa hivyo. Nyinyi waona Friday nilikuwa napiga prediction yangu ya weekend hii. Hizi game zile ziliisha. Ilikuwa FC wanacheza na Kenya Police, alafu Gor walikuwa wanacheza na Bandari, yale Bandari. Wao napenda Bandari pia. Sasa mimi nilikuwa nimesema nataka FC juu walikuwa wanacheza Sato if I'm not wrong.
Hiyo sasa tukicheza na nini?
Na Polisi.
Tukicheza na Polisi.
Wanataka mfungwe. Watu waanze kuongea, watu walete mambo pressure, watu wapige Ambani must go. Nini nini nini.
Oh, jamaa.
Si tulie, story haijaisha. Watu walete ule moto kabisa, watu wanaongea kabisa, FC imebottle, FC imeshindwa, haiwezi compete. Alafu ikifika Sunday, Bandari pia si tumpige, wafunge Gor Mahia.
Gor Mahia.
Alafu tu neutralize vitu. Tukienda kwenye derby kila mtu apigane kama mwanaume kivyake, hakuna eti sijui msaidia saidia.
Kwa hivyo beti yako iliingiana.
Ilikosa kidogo tu, lakini sema iliingiana juu Bandari hawakushinda, wali draw, lakini inamaanisha FC wakishinda pia game yao kwa derby wanapanda juu.
Unapata juu.
Kwa hivyo kila mtu ako na nguvu yake ya kujipigania mwenyewe.
Na kila mtu awin game zake.
Kila mtu awin.
Literally mimi nilijua Bandari hata wenyewe. Before nikuje FC mimi nilikuwa fan wa Bandari.
So wewe ni mtu promiscuous. Unapenda tu kubadilisha watu.
Sikubadilisha ati hiyo time nilikuwa team manager, alafu nilikuwa Manchester United.
By the way, ulikuwa Manchester United.
Nilikuwa Manchester United. So
Timu yetu inarelegatiwa wewe. Mimi huwa naangalia pale kwa NSL nasema Mungu wangu.
sasa nikiwa Manchester United tulikuwa mostly friendly, tulikuwa tunacheza na Bandari. Kwa hivyo it happened ni timu yenye nilikuwa niko very close na wao because friendly mingi pre-season tulikuwa tunacheza na wao. So ni timu nilikuwa na admire at that time. Because ukiangalia Bandari hiyo time pia walinichukulia player wangu anaitwa Mintai. Striker anafanya vizuri huko.
So Alvin Goto.
Namjua.
Alvin Goto. So hiyo time tulikuwa very close, ilikuwa place ya Bandari. So hii time tulikuwa tunawahitaji sana sasa kama AFC ambao wangetufungia Gor Mahia, ingawa hii draw haikuwa mbaya, ni sisi pia tukuwin game yetu na Police.
Lakini kweli.
Tulikuwa sure tungewin na Police tungekuwa hapo number one. Though kulikuwa na, ukiangalia hiyo game ya Police na hiyo ya Bandari na Gor Mahia, kulikuwa kuna some controversial.
Ilikuwa controversial, bro. Penalty ilikataliwa.
What's your take kwa hiyo penalty? Uliona hiyo nini?
Penalty ilikuwa clean penalty.
Hiyo video tutaiplay hapo utaiona.
Ilikuwa it's a clean clean penalty. Hiyo ilikuwa inakubisha kabisa. Then sasa I think the worst part ilikuwa ni after referee alikuwa anaikataa, ni players wakaenda kumconfront. Kina Ngereka, goalkeeper wa Bandari, nani mwingine alikuwa namuona hapo kwenye hiyo video, but players wanaenda kumconfront, na the funny part niliona paka I think Ngereka kwanza alimpush referee kabisa.
Who's to blame?
The referee of course, yeye ndo anailet ifike hapo.
Juu sasa kweli mimi kwa upande wangu haikuwa penalty. Kwa upande wangu haikuwa penalty, lakini sasa refa alisha point ni penalty, ingeacha ipigwe. Ushaona? Kwa hivyo ukiangalia ligi yetu haina VAR. So ukiuliza referee, hii decision ya kupoint ni penalty alafu kuchange ni goal kick, uli design ya protocol gani?
So, no, alikuwa anaongea, so unajua saa zingine unaongea na assistant referee, anakwambia hii labda linesman sasa, kwambia hii labda si penalty.
Usha decide.
Ndio issue yangu ndio hiyo. No, referee
Ni kama utoe red alafu irudishe.
No, referee anaruhusiwa kunani, anaruhusiwa kurevise decision zake.
Na hakuna VAR.
Issue yangu ni kabisa anaruhusiwa.
Through VAR.
Linesman ndo maana ni assistant. So assistant akisema hii anaiona, yeye ameiona in a better angle, kwa sababu unajua sometimes kama uko ndani ya ushapita, ushaingia final third ya opponent, linesman anaweza kuwa na better view kukuliko. Yeye anaona, yeye anaiona hivi, wewe unaiona mbele. So yeye inamaanisha ako na better view. So referee anaweza correct akwambia, "Ah, hii haikuwa hivi, haikuwa ndani ama ilikuwa contact haikuwa enough." So referee anaweza change. Issue yangu ni umesha make decision yako, mbona unaruhusu players? Ngeleka si captain, mbona unaruhusu kuja kuwa na hiyo back and forth pale?
Bidi bana. Unajua sasa
Unazitoa tu, unazitoa, unazitoa tu aende.
twende mbele twende nyuma, hatuna VAR. You see, ukiangalia majuu decision yenye referee anaweza change unless enda confirm to VAR. Ushaona?
Kweli.
Once umepoint ni kwanza timu za Kenya, Gor Mahia, AFC Leopards, umepoint ni penalty alafu una change decision with
Lakini ndio maana hata mimi huwa silaumu marefari wetu.
kumtetea referee ni ngumu.
Mimi hata huwa silaumu marefari wetu kwa sababu najua job yao ni complicated.
Kweli.
Anatumia memory yake tu, yaani ikishapita hiyo action imeenda, hana kitu ya kumsaidia.
Kweli kweli.
That's why saa zingine huwa sipendi kuwa very harsh. Ni vile tu sasa unapata issue za marefari na zimekuwa ni hii season bana, kule Shabana Gusii same thing, alafu ina affect team sababu Bandari alipoteza hiyo game.
Same thing. Sure.
Unakaa unakuja kuona, I think kuna game nyingine ilikuwa gani, Tusker walikuwa na complaints Ulinzi, I think walikuwa wanacheza na Nairobi United.
Same.
So zina happen na ni major decisions mpaka unasema, ah, hapa haiko sawa.
Officiating yetu wanafaa waangalie, maana wanaletea ngori sana FKF. Unajua some most of this team after hiyo officiating inafanyika na kuna kwa some errors, wanaona kama ni njama ya FKF.
Na cheki watu, but this still hii story sijui inakaaje. Mafans wa Gor wengi wako hapa wanasema bana, FKF kama mmeamua hii trophy mpatie Gor AFC Leopards, wapatieni.
You know what's funny? You know what's funny? A week to 2 weeks imepita, the same pia kulikuwa kuna poor officiating within game ya AFC Leopards. AFC Leopards wakasema FKF wanataka Gor Mahia wachukue.
Washinde bora. Kila mtu anangoja hivi kidogo arushe mawe ule upande mwingine.
Warushe FKF. Na ni hiyo poor officiating wanafanya hao watu wanabeba hizi blames.
Hata so kando na hiyo kuna hii stuff ya solar game ya Gor ile na Tusker ile walilose, ilipelekwa huko Wanguru Stadium.
Wanguru Stadium ya.
Watu wakawa wanasema fans wa Gor Mahia, "Ah, hii federation wali approve hii game huko kwa sababu wanataka Gor Mahia isicheze in a good playing surface."
Na was gonna fans.
Sasa hizi pressure venye imekaa bro, it's bad news for referees because haiwasaidii going into a big game kama hii, kila mtu ako on your neck.
Sure. True.
Sasa hii game huwezi fanya makosa sababu bro, game ambayo fans wa FC wanataka trophy after sijui tangu mimi nikiwa nazaliwa, hapo ukipeana decision zako zenye hazieleweki kutawaka kule.
True.
Hey.
Hawezi kuelewa.
Hawa hawezi.
Hawezi kuelewa. Hawezi. True.
Hawezi. So ni tricky sana, but Gor Mahia bana hawajashinda I think three games back to back to back.
Trick.
Hawajafunga actually, si kushinda tu.
Hawajafunga.
Mpaka nilikuwa namsikia nani assistant coach huyu, mtu nani namsahau,
Wa Gor Mahia.
Wa Gor Mahia. Kwa nasema bana, it's a concern for them. Wana panic hivi, mbona wafungi na wako na strikers?
Sure. You see what happened to Gor Mahia, wanatumia individual brilliant.
Kweli?
Wale wanatumia offensive sana. Offensive wasipoleta cross, Siringo asipoleta cross ndio hivyo. Kuna mzee alikuwa, kuna shabiki alikuwa na comment anasema Gor Mahia wasipopata throwing ni hivyo.
Ah, throw ya Kapeli ile anairusha kama kona.
Anairusha mpaka hapo kwa box. Compare to FC, FC ni team anyone can score. Kelly atapiga bao. Kesi atapiga bao.
Au umeanza kusifia FC wewe.
Asisifia FC na it is a fact. Hata shabiki wa Gor Mahia anaweza elewa. Gor Mahia wanaangalia individual brilliant, of which ukishika Dwang hapo katikati asipige pasi, ushike Siringu hapo offensive, hakuna kitu anacheza. Ndio hivyo Tusker walifanya.
Sharif Musa yuko bado.
No, Siringu Sharif Musa aliposhikwa hapo
Si ndio nasema? Kumshika Sharif Musa paka wanamzuia game 90. Najua imetokea in the last three games, lakini si rahisi. Hii timu yetu ngumu kuitetea, lakini
Sawa, tutakuja hapo. Twende kwa match week 29, ambao tuna Tusker inacheza Mara Sugar, kuna Posta Rangers anacheza na Bidco. Tuanze na Tusker. Tusker inacheza Mara Sugar, watakuwa Kasarani Stadium.
Yes.
What's your take?
Kasarani zilikuwa ifungwe lakini.
Ilikuwa ifungwe bana, lakini sasa sijui
Ni kama wame hey.
Wanafanya renovation.
Ilikuwa ifungwe Monday after ile game ya Gor Mahia ilikuwa ifungwe. Renovations zianze. Alafu ingine ilikuwa ifungwe after derby 27. Anyway.
Super Saturday tuko na game kubwa kati ya Shabana na Kenya Police.
Shabana na Kenya Police.
Watakuwa hapo Gusii Stadium.
Kwa sababu Monday bana ameingia juzi, wamembatiza na moto. Wamembatiza na moto pale hivi Gusii. Sasa I think hii game pia inakaa mapema sana kwake.
Kweli.
Ni kocha mzuri. Sikatai. Ni kocha mimi nampenda binafsi. Kenya alinionyesha Murang'a Seal in a couple of months, nilipenda sana. Lakini probably hapa bado anajaribu kutafuta wachezaji ambao wanaweza fit kwa system yake vizuri, waielewe. So hii game imekuja mapema sana. Polisi sasa hivi wako vizuri.
Wako vizuri. Wako na striker wao anafunga mabao. Anapiga mabao. Though coach, nikurudishe nyuma, coach alikuwa Shabana. Yeye ndo alikuwa anafanya Video analyst wa Shabana.
Alikuwa video analyst.
Akatoka kaenda Murang'a. So amerudi. So ukicheki most of the players aliwork nao ikiwa Aliwaacha.
Aliwaacha. Unajua sasa kuwa na player ni kitu kimoja. Lakini sio una make decision, wewe unapeana, unajua analyst, wewe una recommend, wewe si decision maker. Wewe ni kuangalia huyu player ako in the best conditions, huyu anaweza tusaidia. Una recommend. Kocha ndo ana make decisions zake. Kwa sababu vision iko na coach, vision ya timu iko na coach.
Shabana wako home pia.
Eh, ndio nasema. So pale yeye alikuwa ana
Wanaita Santiago de la Gusii.
Saizi sasa yeye vision ako nayo yeye. So venye kwa akili yake anataka kucheza na assume ni venye alikuwa anacheza Murang'a Seal. Dominant on the ball, pasi nyingi, combinations, kila kitu. Unahitaji hao wachezaji sasa mzee. Hauna Lucas Maina hapa. Hauna Joedhera hapa hivi. Hauna kina Macharia.
Uko na Mshira.
Mishira, kweli sikatai. Lakini hautapata wachezaji wengi wenye profile kama wale midfielders wa Murang'a Seal. Jamaa wale bana wafupi, hawana nguvu nyingi, vijana wadogo, lakini akili nyingi sana. Anajua tu kupeana, kusolve this, anajua tu kupiga pasi iende wapi, anajua kuhold possession. Bro, kitu si rahisi. Juu ukiangalia Shabana, ni kitambo uone Shabana wanacheza wana possess wanapenda hiyo kwenda direct football.
Kweli. That's true, that's true.
So wewe kubadilisha hivyo haitakuwa rahisi. And then unapata na timu ambayo bana nilikuwa nakwambia Kotiama.
Uzoefu.
Kotiama huyu jamaa
Jamaa anapiga mabao.
Piga mabao na physique nzuri, anajua kuhold mpira, anajua kudrop.
Katikati uko kina Nabwire, kuna kina Ouma hapo, kuna kina Sakari huku, kuna kina Abudu, Kuna kina Mangeni.
Umemsahau Mangeni. Ngumu sana. Naambia nimekuja. Alafu sasa ni kama wako na confidence nyingine, sijui wanamaliza hii season, hawakuwa nayo season ikianza. So it's very hard for Shabana. I don't think watashinda.
So what's your take?
Polisi kichwa.
Polisi kichwa. Unajua Shabana wako Santiago de la Gusii.
Polisi kichwa. Kweli sikatai, lakini Polisi kichwa.
Polisi kichwa. Sawa sawa. Alafu sasa game ya pili kuna Kariobangi Sharks wako na Murang'a Seal.
K Sharks against Murang'a Seal.
Polisi wako.
Hawa K Sharks hawa at some point nilikuwa nawahurumia, lakini sasa huruma wangu uliisha na wao. Uliisha na wao. Even though sasa wanampata mtu ambaye pia ako low in confidence. Murang'a Seal, hii ndio opportunity ya K Sharks actually kujisave kutoka kwa relegation. Kwa sababu unampata mtu ambaye bado anajishukushuku.
Kweli kweli.
Player for player Murang'a Seal wako na superior quality, sitakudanganya, wako na wachezaji wazuri sana.
Kina Joe Waithera.
Eh, wote hao ni wazuri. Lakini
Ukiangalia Sharks pia wako na kina Rocco.
Kweli Humphrey Aroko na amekuwa akifunga hizi hizo.
Aroko na mechi juzi amechukua kama the best player of the season.
Aroko huwezi kosa kumweka. Well, it's very hard sababu timu yake iko huko chini. Lakini one of the standout players Aroko unamweka mahali hapo. So advantage hiyo wako nayo ni wanacheza na Murang'a Seal.
Alafu ako home. Me I go with Kariobangi Sharks.
Mimi na Kariobangi Sharks hapa. Kevin Otiala. Me I'm going with Kariobangi Sharks.
Super defender.
Super defender mzuri sana tangu kitambo. I think you know chance yao ya kuji redeem from relegation ama kujipatia chances za kusurvive. And then environment in our favor kwa sababu wanacheza na timu ambayo bado haijajipata. Bado haijajipata vizuri.
Bado haijajipata. Alafu kuna Bandari na Ulinzi Stars.
Bandari.
Kama watu hawajui, huyu jamaa pia anakuwa shabiki wa Bandari kiplani. Kwa sababu I remember there was a day wakienda kucheza TZ pia ulikuwa.
Napenda na marafiki wengi. Alikuwa kule Yanga Day.
Ulikuwa. Na mlikuwa nao mashuhuru pia.
Tulikuwa nao mashuhuru, tumeenda kuangalia game yao na FC Mombasa.
Ni vijana wenye wameinteract sana na wao.
Tumeangalia huku.
Kina Darius Msagha.
Mtaita wa kwetu Darius Msagha, kina Barisa, kina nani, Ojunga Cliff, Kina Abdalla mwenyewe Hassan.
Kina Barisa, kina Abdalla.
Super, zingine ni striker, zingine ni winger. Kokote pale unamweka, kokote kambi.
Fullback bado anacheza.
Fullback anaweza cheza by the way. Kuna dogo wetu pia anaitwa Rajab. Na mwingine mzuri.
Alvin Goto kwa hapo striker. Ha? So unasemaje?
Timu nzuri.
Wanacheza against Ulinzi Star. Ulinzi Star kumbuka wanang'ang'ana kutoka hapo relegation. Na ni timu imekuwa performance yao imekuwa iko juu sana.
Juu wapi? Mbona wako relegation basi?
Si wanataka kutoka hapo. Ni timu ambayo imerealize inafaa kutoka relegation because me personally kuna timu mbili ambazo ziko relegation ambazo singependa ziko hapo. Ni Ulinzi na Sofapaka.
Mbona hutaki Ulinzi?
Sofapaka kujitoa imekuwa ngumu, lakini Ulinzi sijataka watoke hapo kwa sababu ya competition ya football game wanacheza. Unaona? Ni timu iko well structured, iko na grao, unaona? Ni timu ambayo iko hapo NSL at least itakuwa imerudisha ile dhana ya hiyo timu yenyewe ya Ulinzi. Ushaona? Ulinzi iko hapo KPL, unaona iko na wachezaji kama anaitwaje huyu striker wa Mshiri, Boniface Mshiri.
Huyu Boniface Mshiri.
Can you imagine Boniface Mshiri anacheza NSL, ushaona?
Kuna huyu
Nani amepewa job hapo na hawezi toka hiyo timu, ushaona? Kwa hivyo ni timu ambayo nataka Hawezi toka.
Hapana toka. Ah bana.
Aende wapi?
Siwezi kuweka bwana.
Aende wapi?
Hapa atakuwa amenanie bana. Paulo Kote I think striker mzuri pia yeye.
Aende wapi? Striker mzuri. Ambao mimi
Wanajua mchezaji acheze NSL.
I like Bandari but hii game si rahisi kwao.
Ah, mi uongo, watu wangu wa Bandari, sisi tunang'ang'ana tupige cup tuende na tumalize hapa juu juu kama namba 4, namba 4. Hawajatuacha mbali hawa kina Shabana. Hawa watu wako hapa hawajatuacha mbali.
Leo na coach yule anasema target yake ni kumaliza top 5.
Eh, nimesikia mzee mzima pale na amekuja baadaye amechange ile team.
Mwalala.
Mwalala bana.
Bernard Mwalala.
Amechange ile team na amesema confidence iko juu.
Okay.
Eh, bila dhani Bandari.
So you go with Bandari. Okay.
Bandari.
May go with draw. If you're betting, draw draw.
Ah, Bandari. Bandari kichwa.
Bandari kichwa.
Bandari kichwa.
Sawa, Mathare Slum Boys wanacheza na Nairobi United. Watakuwa hapo Kasarani Stadium.
Alafu Slum Boys Slum Boys walikuwa wamemfunga nani? Walikuwa wamemfunga K-Sharks last weekend ama nani?
Mathare. Mathare walitufunga kama FC.
Pia nyinyi waliwafunga. Mathare bana
Wakaenda wakasumbua nini? Wakasumbua Shabana pia.
Na rafiki yangu kule.
Kuna kina Brian Uhuru hapo katikati.
Lakini sema Mathare wako na Naiboys.
Naiboys wamekuwa wakali. Kuna player fulani wa Naiboys alipiga bao from katikati.
Naiboys bana. Nicheki hiyo tonani huyu msahau.
Kuna kina the Omala Squares wako na
Anaitwa The Omala Brothers wako pale. Huyu anaitwaje? Mbona namsahau? Kiza man.
Kiza, huyu Uganda.
Kiza, piga What a goal. Probably goal of the season. Huyo nani?
Director atuposti hapa hiyo bao ya Kiza. Hiyo alipiga from katikati.
What a goal Kiza. Ah, Nairobi United is too powerful for them.
Tupa, yeah, sure. I go with Nairobi United because form yao venye iko.
Too powerful. Labda useme watashinda. Huwezi ukasema eti unajua okay, maybe anaweza kuwa akifikiria cup haiko mbali, siko hapa Mei tu hapa quarter finals ama niseme.
Kweli.
Ziko hapa karibu. Maybe akili yao iko kwa cup, saluti kwenda CAF kushinda kitu, lakini sidhani kama itawalemea.
Lakini watashinda hii Watashinda. Ah, tuende Super Sunday. Tuko na Sofapaka na against ya Bomet. Watacheza pia Gusii.
Pamzo hapa anapata bahati. Kwa sababu
Pamzo hapo wote wanang'ang'ania relegation. Hizi timu zote ziko relegation.
Lakini Sofapaka uko vibaya zaidi.
Kwa hiyo Sofapaka yuko na my super captain Miheso.
Nampenda Miheso, anakuwaga naye kule, lakini na ndugu yangu hii itakuwa ngumu.
Wewe tunakutaka kwa content kabisa. Hii itakuwa ngumu.
Baba, si maneno yangu.
Ah, pole pole pole. Unajua Miheso amekuwa nafikiri na video yake watu wakawa wameichukulia out of context ile akiwa captain FC Leopards. So kuna time anahoji, ilikuwa kwa Mashemeji Derby, sio last season, akisema venye anaombea, anatamani FC Leopards washinde na kila kitu. Sasa hizo watu wakiichukua ni kama wanafanya ni kama ni Miheso sasa hizi ana
Maombi yake ndo ina happen.
Eh, ndo anataka kuombea sasa hizi, lakini
Unajua Miheso kitu watu wajui, na pia alisema hapa kwa show, ni msee anaomba sana. Yaani ule Miheso wa TikTok ni tofauti na reality.
Kweli?
Yaani huyu jamaa mtoto wa bishop, ule jamaa anaomba sana.
Naona mpata kile Miheso mtoto bishop.
Mtoto wa bishop.
Ah, uongo.
Kweli.
Miheso, acha uongo.
Miheso akiwa police alikuwa anapiga sana prayers police. Ikasemekana inawezekana maombi ya Miheso alifanya polisi Wakashinda.
washinde.
Alafu sasa Miheso akiwa